Ama watoe visa. Kutoka tukae hapa kuna visa. Darasa gani hizi kavu kavu hizi? Darasa mwasoma tu ni elimu tu elimu. Basi angalau toa kisa bana, yule mama na mtoto wake akamtupa kwenye balcony. Wapi? Balcony tunajua zinatengezwa juzi juzi hapa. Hatuonyeshe wapi mtokee. Ah, wajua vile visa tu. Tena alafu watu waona haya, ati wakata kipande cha shekhe fulani cha video azungumza kisa. Kuna mmoja siku moja nilitumiwa, sema subhanallah, kama dakika 5 hivi atoa kisa cha bwana alozaa yai. Wallahi alazim, mimi sisemi jambo ambalo labda mshaiona hiyo clip. Kuna bwana mmoja ataka kumtahini mke wake kama mwaminifu, yani aweza kuficha siri. Usubuhi akiamka hivi ajifanya na wasiwasi, mke wake amwambia una nini? Asema bwana mke wangu ninazaa yai. Kisha akatoka. Kisa hiki cha kuzaa yai mmekiona mimi kwenye clip. Na jamaa atoa kisa basi na yuko serious kweli kweli, yani aona zungumza jambo la maana. Alafu yule mke akaenda kwa rafiki yake akamwambia, bwana nitakupa siri usimwambie mtu, mume wangu anzaa yai. Haya, yule akasema ah, basi simwambie mtu. Na yule pia akamwambia wenzake, ati ikifika jioni story ishafika kwa mfalme. Hasijui mfalme wa nchi gani, lakini story imfika kwa mfalme. Mfalme akamwita yule raia, amwambia nasikia unza tray ya yai, si yai moja, tray. Ati sasa tunapata ibra, sasa mafunzo tunapata hapa, waweza kumwambia mtu siri kisha ikaenea, na kile ikienea yazidi upuzi huu. Na wallahi kuna watu wakile kuna mazingatio makubwa. Wallahi watu wasikitisha sana. Na hawa watu wa kwetu Mombasa hapa huwa hawapendi kuambia hivyo, wapenda mambo kama kisha utaona ukisikiza wafanya kitu hivi, utakatika shingo kwa ujinga wewe, utakatika shingo kwa kudanganywa. Na wale wanaozungumza ilmu ya kisawasawa na kuwaambia ukweli hawawapendi. Walakin la tuhibbuna an-nasihin, nyi hamuwapendi wale wanaowaambia ukweli na wanaowafundisha ilmu ya kisawasawa, huwa hamuwapendi, wajulikana tu. Ukija wewe toa visa tuchekesha watu nini, toa visa, basi wewe utakuwa celeb. Unajua kuna maduati celebrities, si kuwa ndawa sasa ni celebrity. Mpaka mmoja atoa khutba ya Ijumaa asema kaifa tusawiqu nafsak, how to market yourself, marketing eh? Kisha atoa mfano. Wallahi alazim, mambo siyazungumzi yako kwenye maklipu yao wazungumza wao. Bwana yatakikana daia, mbona watu wampenda Amitabh Bachchan? Kusema hivyo tena atoa mfano wa majina, sijui akatoa na ekta gani wa zamani wale, asema mbona watu wapende, yatakikana maduati wafanye wapendwe kama Amitabh Bachchan. Allahu musta'an. Almuhim, da'wa yataka subra. Utaambiwa kuwa kama hawa. Wewe walingania ambaye hebu kuwa kama yule, aonekana ndiyo ameendelea yule. Sasa atafanya kitu chochote awapendekezee watu, kwa sababu wale maakta wafanya nini? Akta yofanya kitu watu wapenda tu, wapuzi wapenda, basi wampenda yule akta, sio? Sasa na yeye atafanya vituko ambavyo vitafanya wale watu wampende, yeye watakafanya watu wampende. Lakini siri moja jua, nyoyo za watu ziko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayefanya nyoyo za watu zikakupenda au kuchukia. Usifikirie wewe waweza kuwafanya watu wakakupenda, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye akikupenda atazifanya nyoyo za watu zikupende. Na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hayuko radhi na wewe, hata ukafanya kampeni gani na marketing kiasi gani, huwezi kuwa, labda wakupende watu fusaq, lakini watu wa kheri hawezi kukupenda. Na siri iko wapi? Soma aya katika suratu Maryam, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Wataka kupendwa, basi jipinde katika iman na kufanya amali njema, mridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, akili yako yote kumridhisha Allah. Kwa da'wa yataka subra, na mwanzo wa da'wa huwa ni ngumu. Mimi nakumbuka Da'wa ya ahli sunna ikianza hapa Mombasa sasa hivi alhamdulillah, tukikaa waketi watu 10 20. Nakumbuka alikuwa akija mtu mmoja, Allah yarhamu. Ilikuwa mimi nikikaa nakumbuka pale Masjid Ziwani na mzee Kasim, Mungu amrehemu, watu wawili tu. Kisha mzee Allah yarhamu alikuwa akisema basi tuwashe spika za nje. Kwa nini mzee washe spika za nje? Sema watu wasikie, ataka kukimbia huko huko, wasikie huko huko waliko nje. Tuko mimi na wewe tu tusome hata bila spika bila chochote. Lakini hii marhala utapita katika da'wa, na watu wakishaona da'wa ina kabuli, pia utapata wengine ambao watajidhihirisha kuwa ni katika watu wa sunna na si katika watu wa sunna. Watakuja hawa watu kila da'wa ikipata nguvu. Wallahu almusta'an. Almuhim yataka subra katika da'wa, sabr wal musabara, kulingania watu katika njia ya Allah. Kisha akasema wa huwa thalathatu anwa', akataja aina tatu za subra. Insha Allah taala kuanzia hapo tutazungumzia katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.